Official sasa hivi Lavalava hayuko ndani ya WCB na tutaka kusikia kauli yako hiyo, lakini pia tunataka kufahamu Lavalava sasa hivi yuko wapi, anafanya nini? By the way, umejificha muda mrefu na kwenye page yako ya Instagram siku nyingi huja post kitu chochote. Lavalava yuko chini ya lebo gani na official ni msanii ambaye anajitegemea?
Kiukweli sasa hivi najitegemea kama ulivyosikia kiongozi wetu alitupa nafasi like wasanii tuweze kujitegemea, na mimi kama mmoja wapo kupewa hiyo ofa ya kujitegemea, namshukuru sana. Kwa sasa hivi rasmi niko na timu yangu ya Bite Gang. Unajua sio ngeni, watu wengi wanajua Bite Gang kitambo nimeintroduce timu yangu, lakini nilikuwa nashindwa kuipa nguvu kwa sababu nilikuwa tayari niko chini ya timu ya kampuni fulani. So now officially niko Bite Gang na mimi ndio CEO na kila kitu kitakuwa sawa, taarifa zote nitawapatia. Nashukuru mmekuja kwa wingi huu, kwa hiyo kila kitu ambacho kinaendelea nitawapa update.
Okay.
Yes.
Sawa, la kwangu ila pala mwisho. Uhuru ambao pia bosi wako alikupa Diamond Platnumz alizungumza kwenye moja kati ya place kwamba sasa hivi Lavalava ni msanii ambaye pia anajitegemea na alitaka kukupa push. So far kwa kauli yake ambayo alizungumza, kuna mkwanja wowote ambao wamekupa sasa hivi unaenda kujitegemea?
Mimi niseme tu nafasi aliyonipa ya kuto kunitoza chochote, kuto kunilipisha chochote, ni kitu kikubwa. Ile posho mimi nadhani tu alikuwa anatania, labda pengine alikuwa anamaanisha kama ilivyokuwa mnaichukulia, lakini kama itatokea sio mnafiki, kama anataka kunipa mimi nitampa. Mimi hata kama nitakuwa na hela kiasi gani siwezi kumzidi tajiri. You understand? So kama itatokea atanipa, nitapokea, lakini kwa sasa bado hajanipa.